Kabisa. Parade Commander Chief Inspector Ezra Turananira OCS Changamwe amekwisha kuomba ruhusa kwake mgeni wetu wa heshima JCC wetu Bwana Robert Kipkoech, OCPD wetu Jamlek Ngaruiya, DCIO Bwana Isa na APS Bwana Odhiambo. Hivi sasa anaondoa kikosi hiki kiandamana unyo kwa unyo na Sergeant Kenya Police Service Sergeant Veronica Kanila pamoja na Seconded Sergeant Domna Hassan kutoka Administration Police Service. Asante sana. Right Marker Kenya Police Service Corporal Juma Mleka, namuona hapa, asante sana. APS Corporal Javed Muloa pia vile vile ndio hawa wanaondoa kikosi hiki, ikiwa leo hii ni sherehe murwa kabisa. Semidenomia Scouts wetu ndio hawa wanatoa kikosi hicho cha Scouts yetu ya hapa hapa Changamwe, ishara tosha kwamba Changamwe mambo ni shwari jadi kabisa. Wanapoondoa kikosi hiki, Kenya wengine wazalendo, tutaendelea na ratiba ya vipindi vyetu ikiwa tunaadhimisha siku kuu ya Madaraka, tukijivunia kama Wakenya. Asante sana mgeni wetu heshima, ataondoka jukwani na kuingia katika kiti cha mbele.
Na mimi nimekuwa kiongozi wa jamii ya walemavu hapa Mombasa na hasa hapa Changamwe kwa miaka takriban 9, na ni kwa sababu mimi mwenyewe pia niko na ulemavu, si kwamba naishi na ulemavu, naishi na familia yangu. Ningependa kuwajulisha ya kwamba masuala ya kushughulikia walemavu yako ndani ya katiba, ni kwa sababu disability rights is human rights. Na ningependa tu kuwajulisha tunapoadhimisha Madaraka Day, tumepiga hatua kama nchi, tumepiga hatua nyingi sana. Maanake nchi ikianza kuadhimisha uhuru, pale tulikuwa na ubaguzi wa hali ya juu sana. Ilikuwa mlemavu hawezi kutambulika, ilikuwa mzazi akishajifungua mtoto mlemavu hata ile family inamkataa. Ningependa kuwajulisha kwamba kwa kudura za Mwenyezi Mungu tumeweza kukubalika katika jamii. Mlemavu alikuwa hatambuliki, walikuwa wala alikuwa hakubaliwi katika family. Na mimi ni kushukuru Mwenyezi Mungu sana kwa sababu walemavu hivi sasa wanatambulika katika jamii, na vile vile pia kumetokea msukumo mkubwa sana hata kupitia kwa kisheria, na tukaona kwamba masuala yetu pia yakiwekwa katika katiba. Na hata juzi tu walemavu leo hii wanajivunia rais wetu William Samoei Ruto, kwa sababu juzi ametia saini mswada ambao umepelekwa na nominated senator ambao pia ana disability, mtoto wetu hapa Mombasa, pale Bombolulu anaitwa Honorable Kristo Asige. Kumetokea mabadiliko mengi, hata hivi yeye pia akapeleka mswada wa kuextend ya kwamba hivi sasa iwekwe katika katiba ya kwamba ni haramu ya kwamba jumba lijengwe na lisiwekwe ile ramp na isiwekwe lift. Leo hii tunaona majumba mengi sana hata hapo Mombasa, tunajionea pale Bima Towers, tunajionea pale kwa County Commissioner Uhuru na Kazi, majumba ambayo ni ngumu kuyaingia ndani, ni kwa sababu hayana lift na hayana ramp. So tunashukuru kutambulika. Vile vile pia tumeona kwamba walemavu sasa wanasimama viti, tunawakilishwa katika Senate, tunawakilishwa katika bunge, tunawakilishwa katika county assemblies. Na hii yote.
Ni kwa sababu ya msukumo ambao imekuwa iko ya kwamba haki za walemavu pia ni haki za kibinadamu. Na hivi nataka kuwaomba nyote nyote ambao mmewakilishwa, mmefika mahali hapa, ya kwamba mkatusaidie kuwa mabalozi wa kutetea masuala za walemavu. Ni kwa sababu all of us are candidates of disability. Leo hii umeamka, umepata kwamba umeamka na ugonjwa wa baridi. Haukuomba ugonjwa wa baridi, ama sivyo? Leo hii umeamka umejipata kwamba uko na ugonjwa wa arthritis. Haukuomba ugonjwa wa arthritis. Yale mahitaji ambayo tumekuwa tukisukuma pale katika katiba, utakuta kwamba hata wewe unayahitaji. Hiyo nyumba kuiweza kuingia unahitaji ile ramp. Vile vile pia unakuta kwamba kuna nyumba ambayo wewe mwenyewe utakuta kwamba unataka kuingia na haina lift. Juzi tumekuwa na mkutano pale Mwidani Social Hall kwa sababu ya ile mikakati ambayo mnajua kwamba inaendelea pale Saratoga ili kuweza kuleta affordable housing. Hili jambo ni jambo nzuri sana la kuongeza nafasi za nyumba, kwa sababu watu wengi leo hii wanakaa in informal settlement. Lakini tunaomba tena na tena ya kwamba masuala haya yakaweze kuzingatiwa ili iwe hatusikii kubaguliwa kama jamii ya walemavu. Na narudia tena ya kwamba hata wewe ambao hauna ulemavu, you are a candidate of disability. Na tunapozidi kusonga, kwa sababu hatujaekelewa jiwe ya kwamba hatukui, tunazidi kukua na tunazidi kuzeeka. Haya masuala ambayo tumekuwa tukisema kwamba haya hali ya walemavu, hata wewe utakuta kwamba utakuja kuyahitaji. Utakuja kuhitaji nyumba ambayo iko chini. Hata wazee wengi tunaona kwamba wakisha retire wanatoka kutoka kwa vyumba vya juu wanakuja kuketi katika vyumba vya chini. Ni kwa sababu gani? Angefurahia sana kukaa kule kuna baridi nzuri inayopiga, lakini sasa hawezi tena kuwa ama kupanda ile nyumba zile stairs. Kwa hivyo nawaomba sana pia vile vile pia tuzidi kuongea na wale wazazi ambao wanaficha watoto. Leo hii bado tuko na wazazi ambao wanaficha watoto, ni kwa sababu wanaona haya ya kwamba amezaa mtoto ambao hakai vizuri, mlemavu. Mungu hajawahi kuumba kitu kibaya, ama sivyo? We are all made in the likeness of God. Kwa hivyo wacheni tukaongee na hao wazazi, mtusaidie waweze kukubali na kukumbatia wale watoto, ni kwa sababu wale watoto wanaweza kuja kuwa kitu kizuri baadaye. Mmejionea ndugu yangu hapa akifanya mambo yake hapa, Profesa Ibra, na akasema kwamba watoto wake si wa majirani, watoto wake si wa mwenye nyumba yule landlord. Watoto wake ni wazuri sana. Mimi mwenyewe nishashuhudia na macho, na watoto wangu pia ni wazuri sana. Kwa hivyo sisi si kwamba tunastahili kubaguliwa, tunastahili kukumbatiwa na kuweza kutoa kile kilicho ndani yetu, ni kwa sababu hayo ndio mapenzi ya Mungu. Mungu awabariki sana na azidi kutuhifadhi pamoja.
Asante sana.
Quiero ver la sonrisa de tu boca, el sabor de tu piel, con su perfume de miel. Quiero ver el brillo de tus ojos, el calor de la luz con la que me miras tú.
Odhiambo Olembo, youth leader Chaani Ward, na bado hivyo hivyo nawakilisha sub county ya Changamwe kama organizing secretary, youth leader. So mbele zenu leo tunasherekea siku ya kupata madaraka kwetu kwa Kenya, na tunasema ni asante sana kwa sababu Mungu ametubariki kwa jambo kama hilo, na mpaka sasa unaona kwamba Kenya imesonga na imesonga na mambo mazuri kwa sababu ya ile madaraka tuliyoipata hiyo siku, na kuna wale pia walitupigania na wakavuja damu ili tukapate kuwa. Kuhusu mambo na vijana, cha kwanza kile ilikuwa nadhani ningependa kuhamasisha kwa vijana wenzetu ni kwamba ni vizuri at least tusikue kwa hizi groups mbaya mbaya, groups zenye zinaweza tufanya labda tukakuwa tukikula vitu kama mguka, vitu kama bangi. At least.
Hizo tukiacha tunaweza tukakuwa mahali. Tukienda kwengine kuna groups zingine kama zile za Wakali Kwanza, kitu kama hiyo. Kuna wale walikoni wenye wanajiita watoto wa nyanya ama wababu. Nadhani natumai kwamba Chaani hatuna groups kama hizo, na ni vizuri kwa sababu naona mimi mwenyewe niko hapa hivi na nimeshashuhudia kwamba groups kama hizo haziko, kwa sababu tumeingia kwa groups nyingi zenye zinatusaidia sisi kama mayouth, na tunaendelea kuungana na maafisi kama za MCA, tukienda labda kwa mbunge pia hivyo hivyo, tukiendelea mpaka kwa ofisi za county tunapata usaidizi kupitia groups zetu. Kwa hivyo kama labda kijana yote yuko hapa na hajapata group yoyote ili anaweza kaingia, vizuri kwamba ukapate kupata group uingie na hiyo group, sababu kuna youth fund yenye ukishaingia kwa hizo group utapata hizo funds na zitawasaidia labda kwa kufanya maendeleo yote ile yenye itakuwa inawasaidia nyinyi kama vijana. Kitu chengine pia ningependa kugusishia labda ni kwamba early pregnancy kwa watoto wetu wa kike, kwa sababu tumekuja kugundua kwamba watoto wetu wa kike wanapata mimba za mapema na wanapata kutoka ama ku drop out of school kwa sababu ya hizo mimba za mapema. Lakini nakuambia kwamba labda huenda ikawa kwamba ilikuwa ni makosa kwa kupata hiyo mimba, lakini haiwezi kuwa kwamba ndio mwisho ya masomo yako. Unaweza ukapata hiyo mimba ingawaje hatuitaki, lakini ukiipata, ukishaizaa kile kiumbe kiko ndani yako, basi ni vizuri kwamba ukapate kuendelea na shule na ukapate kumaliza, kwa sababu shule ziko na utafundishwa bure bila kutoa kitu, sababu tuko na mabursaries kutoka kwa ofisi zetu za MCA, tuko na bursaries kutoka kwa ofisi zetu za wabunge wetu, tuko na pia bursaries kutoka mpaka kwa county. Kwa hivyo hizo zote ukiwa tumezingatia, na pia bado tutapata mazuri kutoka kwa ofisi zetu hizo zote nimezitaja. Kwa hivyo ni vyema vijana tuangalie angalau tusije tukapata kupotoshwa na vitu vingine vile vinatuingiza maybe kwa mambo na kisiasa. Tafadhali tunaomba kwamba muepushane na hayo mambo kama hayo. Mengine pia tunasema kwamba tuko na shule hapa hapa Changamwe, shule za tuseme TVET ziko, tuko na kama Ahmed Shaame pale hivi. Hiyo ni shule kwamba inaweza chukua mtu yoyote yule, iwe ulienda kidato, I mean, ile hiyo labda hukufika darasa ya 8, hukufika darasa labda la 6 ama vipi, ama hukusoma, kuna ile course unaweza ukapewa na ukasoma na ukapata kukua na ujuzi wako wa kimkono, so that uwe unaweza ukapata kipato chako kupitia kazi yako uliyosoma kwa mkono wako. Kwa hivyo jamani, vijana wenzangu na warai kwamba angalau tujaribu kuzifikia hizi afisi nimezitaja, ndio tutapate mazuri yale yenye labda hatuyafikii. Na pia bado nimesahau kuna afisi moja ya chief pale, ukienda kuna fursa nyingi sana tunaweza kupata kama vijana, lakini sisi wenyewe ndio hatutembei kwa hizo maafisi, ndiposa tunapata kwamba angalau hatuwezi kupata mazuri yale yanatupita. Na mwisho nikimalizia, nilikuwa naomba kwa viongozi wenye wako hapa, labda ikianza kwa wodi ikifika mpaka kwa county, kwamba angalau kuna mafunzo pia ya kidijitali ama online. So ni vizuri tungekuwa na free centers, sababu Changamwe hatuna free center yoyote, na tungekuwa na jumba kama hilo ingesaidia vijana wengi, labda kwa wakati wowote watakuwa labda hawana kazi, wakienda pale hivi wakiwa na simu zao janja, wanaweza wakaingia kwa mtandao na wakapata mazuri kupitia kwa mtandao, sababu tumeona kuna hiyo tuko na hizo apps nyingi zenye sasa zimekuja, tunaweza tukapata pesa kupitia pale hivi, kwa hiyo ajira ya online. Kwa hivyo kwa hayo machache jamani, kwa viongozi wangu nashukuru na Mungu awabariki.
Asante sana. Pigie makofi.
Na ndugu yetu sana, walimu, wazazi na vijana, na imani ya kwamba nyote muwazima buheri wa afya. Na leo hii tumejumuika hapa kwa lengo la kusherehekea Madaraka Day. Tumegusiwa kwamba Madaraka Day ya kwanza ilikuwa mwaka wa 1963, ni mwaka ambao Kenya ilichukua mamlaka na ikaanza kujitawala wenyewe. Kuna watu walipitia shida, ndio maana tukapata mamlaka haya, na tunashukuru ya kwamba kuanzia mwaka 1963 mpaka leo hii ni miaka 62. Tukitathmini na tujiulize, kwa miaka 62 tumejitawala wenyewe, je, ni hatua gani tumepiga kama jamhuri? Ni hatua gani tumepiga kama wananchi wa Kenya? Kwangu mimi kwa haraka haraka nafurahi kuona ya kwamba mamlaka yetu sisi wenyewe kwa kujitawala tumepiga hatua kubwa sana kiuchumi, tumepiga hatua kubwa sana kimiundombinu, tumepiga hatua kubwa sana kielimu pamoja na kiafya. Tukiangalia uchumi wetu ulivyokuwa mwaka 1963 na sasa, tunaona ya kwamba serikali imeinuka kiuchumi na imeweza kuangalia wananchi wake kwa hali kubwa sana. Yote haya yanakuja kwa sababu kuna ushirikiano mzuri baina ya wananchi na taasisi mbalimbali na uongozi ambako uliopo. Vile vile pia katika masuala ya elimu, elimu yetu imebobea, elimu imeinuka. Leo hii tuna vijana chungu nzima ambao wameinuka kielimu, wana shahada zao na wana mambo mengi ambayo wanaweza kujitegemea wao wenyewe. Kwa hivyo mimi nasema ya kwamba tathmini zinasema tumepiga hatua, na tushirikiane sisi kama wananchi na viongozi na taasisi mbalimbali.
Ya kina mama. Twashukuru sana Changamwe hii yetu, kina mama wameweza kushikwa mkono na Mheshimiwa Omari Mwinyi, watoto hata kusoma, na pia kina ma MCAs wote, wodi zote, tunashukuru sana kwa maendeleo yenu yale ambayo mnayoyafanya tunayaona. Na tukiingia katika serikali za nini huku Changamwe Police Station, kazi yenu tunaiona na tunaifahamu. Hata pia huku Chaani twashukuru sana. Tulikuwa tuko vibaya hapa Chaani, lakini kupitia kwa OCS wetu tumeona Chaani yetu iko sawa saizi, unaweza ukatembea vizuri, manake wameshikana na machiefs wetu wa Chaani. Ninawapa hongera mahali ambapo mlipo. Pia sisi kina mama tuko na vyama hivi, vyama vyenye ambavyo tunavyocheza ma groups. Bwana Isa, tunaomba wakati kina mama wanapokuja wanaandikishwa nini certificate, tunalipishwa pesa nyingi sana, manake registration ni 100, ukienda ni kadi ni 100. Yaani kuna wengine ambaye hataweza katika groups hawezi kuafford hiyo pesa, ni mingi sana. Mimi kama mimi last month niliregister chama na ilikuwa ni pesa mingi sana katika kina mama. Manake sisi kina mama wengine tuko kazini na wengine tunangojea wazee, na tukiletea kwa meza zingine na wazee haziwezi kutosha, kwa sababu watoto bado wangali wanasoma na watoto lazima tuangalie sisi kama wazazi. Sasa mimi chenye ambacho ninachoomba ni watu wakiwa wanakuja kule, jamanini, huko juu angalieni hiyo bei, ni bei kubwa sana kwa kina mama. Twaomba mtuangalie kwa jicho la huruma. Pia muzidi kutuangalia kina mama, mtuletee misaada ya kutosha. Hata tukiingia nyanjani, kuna watu wenye ambao hawajiwezi, ambao wanatumia ARVs. Hakika ukienda door to door kama wa mahuduma, mnajua wenyewe.
Protocols observed kutoka kwa mgeni wetu wa heshima kwa niaba ya ofisi ya Rais, ofisi zetu za siasa, MCA na ofisi ya MP na wanachaani, wanakipevu, wanachangamwe nyote, hamjambo tena. Basi kusimama kwangu hapa, wacha niseme ya kwamba namshukuru Mungu sana. Hii ni ishara kubwa katika hapa Chaani. Chaani ni shule moja ya zile ziliwekwa wakfu na the first president of the Republic of Kenya, na hii.
Ni mara ya kwanza kuwa na hafla kama hii ya kiserikali. Tunafurahia sana, na hii ni kama kuweka alama. Hii mimi nasemanga Chaani is a place of excellence and a place of greatness. Chaani ni mahali pa ukuu na mahali pa ubora. Sharti mbali na vile tunavyoonekana. Nimehappen pia kuwa kama bio ya kitabu cha Zaburi mlango wa 8. Maandiko inauliza, mwanadamu ni nani umempatia nafasi ndogo tu kuliko wewe Mungu, na umempa utawala juu ya viumbe vyote vile umeumba. Ninaomba siku ya leo, msijali, huyo ni mke wangu, si mke wa kando, si dadangu, ni mke wangu. Alijua tumeleta ibada hapa, ndio sababu ameniletea Biblia. Asante mke wangu, Mungu akubariki. Sitasukue nafasi yako. Wakati niliambiwa tutakuwa hapa leo na tukafunga ibada zetu, niliomba Mungu niseme neno la kusaidia kila mtu ambaye amekuja. Sikiliza, wewe mtu wa Mungu, uko chini ya mamlaka ya neno hili. Biblia inasema umepewa mamlaka utawale chochote Mungu aliumba. Kwa hivyo chukua hiyo nafasi. Unajua mamlaka inakuja na utawala, na utawala unakuja na uwajibu, na kuwajibika kunaleta ubora. Lazima Mungu amekupa mamlaka, ametupa madaraka, akatupa mamlaka na ametupa wajibu. Tuwajibike, tuwe watu wa kutunza kile Mungu ameumba. Tutunze watoto wetu, tutunze wake wetu, tutunze waume wetu, tutunze jamii, tutunze mazingira. Mimi ni manager wa takataka, nikijiinua sana, lakini nastahili kujiita mbebaji takataka. Na lakini ili usione kama niko chini sana, nasema mimi ni manager wa takataka. Mimi huambia watu hata kile kidude unaweka takataka si takataka. Kitunze vizuri, kiweke vizuri. Baada ya kutoa taka, osha, kikae kwa nyumba, hakinukii watu. Kuna watu hawajui kutunza, hata wao wenyewe hawajui kujitunza. Ndio wale wanakula vitu ambavyo vinaharibu miili yao, na huo mwili umepewa na Mungu.
Hii yote ni Chaani, Chaani Ward. Kwa sababu gani tumesimama mahali hapa? Kwa sababu tumetambulikana ili tuweze kusaidia wananchi nyanjani. Mmeona hapa nimeshikilia ratili. Wewe ulioko hapa tuja kupima ratili ukajua umekula zaidi ama umekula kiasi, uweze kujijua hali yako ya afya. Inatakikana kila siku upime afya yako ya kila wakati, kwa sababu watu wengi wanaanguka njiani. Jambo la pili, watu wengi wanapata na stroke. Jambo la tatu, naona mtu amefika hospitali, kabla hajafika ameanguka na amekufa. Tukija kutazama mara nyingi, kumbe ni pressure, sukari, kwa sababu hatujijui hali zetu. Kwa nini tuko hapa? Sisi kama timu katika Chaani Ward tuko na CU 8. CU 8 tuko watu wangapi?
91.
91 doctors katika nyanjani, ile kazi tunafanya. So siku ya leo mwenzangu atasema ako na kifaa gani ili aweze, kila mmoja atasema kifaa chake. Mimi nina kifaa changu cha kilo.
Hamjambo, mi naitwa Julia na siku ya leo niko na kifaa cha kupima presha. Kwa hivyo mnapotoka hapo, pitia pale, tutawapima presha. Presha ni mbaya na inaua.
Hamjambo nyote, naitwa Margaret Ngadi, niko na kifaa cha kupima sukari. Sasa ukuje ujipime sukari ujue kama iko sawa.
Hamjambo, kwa majina naitwa Hamisi Khalifa Mataka. Kifaa changu ni first aid. Tafadhalini karibuni pale tuone hali ya mazingira tulionayo. Shukrani.
Hamjambo, kwa jina naitwa Fatuma Ali. Hapa niko na dawa paracetamol ambayo mtoto kama ana joto yuko mahali hapa apite pale apate, na pia tuko na deworming ya minyoo, watoto pia wapite pale wapate dawa minyoo. Hatutaki watoto wawe na minyoo wala wawe na joto mahali hapa.
Ningependa pia nipime daktari kabla. Daktari hujipima, hujitibu mwenyewe na kupima mwenyewe. Naona wewe wafaa nikupime kilo zako.
Haya, Osana Pimwa.
Haya. Hii kilo sana iko sawa.
Wetu wa heshima Bwana DCC, viongozi waliochaguliwa na kila mtu ambaye amekuja hapa. Kwa ndugu Waislamu, asalamu alaikum. Kwa ndugu wa Kristo, amani ya Bwana iwe nanyi. Leo najua tuko hapa kuadhimisha siku ya madaraka, lakini nilitafuta madaraka inamaanisha nini, pia ilikuwa ni mamlaka pia tulikuwa tunapewa. Na hiyo 1963 tarehe 1 Juni ya kwanza kabisa ilikuwa ni ya Jumamosi, lakini sisi tumefanikiwa leo tunaiadhimisha Jumapili. Lakini lazima tujiulize pia kwa nini tulijipata mpaka tupiganie turegeshewe ile authority kama taifa. Ni kwa sababu huko nyuma pengine hatukujipanga mpaka mtu akafikiria kutuexploit sisi na kutukalia, ndio maana tukawa katika the British rule. Na hata tulipopata madaraka bado tulikuwa tuko under the British Crown. So mimi nashukuru sana kwamba leo theme ya mwaka huu ni Blue Economy na Maritime Affairs. So ni vizuri tueleze hawa vijana zile opportunities ambazo ziko katika hiyo sekta, kwa sababu sasa opportunities ni nyingi. Ukienda katika website ya National Environmental Authority utapata hizo opportunities zimekuwa advertised pale. Lakini mimi kitu ambacho nataka kusisitiza sana ni kwamba tuweni wa kweli. Wajua hata maandiko imeandikwa katika Yohana 8:32 kwamba utaongea ukweli na ukweli utakuweka huru. Sisi kama viongozi tuweni wa kweli, sisi kama wa kuongozwa pia tuweni wa kweli, kwa sababu mimi kama mtu wa human rights, governance misingi yake ni ukweli peke yake. Kwa sababu kama mtu akwambie kwamba ukichagua mtu wa kabila kweli kweli haukai ukweli, si ndio? So mambo mengi tukiwa na ukweli tutasaidiana. So mimi wanafanya mambo ya human rights sana sana governance na mambo na land na environment. Mkiwa na hizo issues tutaweza kusaidiana, na mimi naombea heri na madaraka njema na Mungu atubariki kama.
Asante sana.
We had started, we are still continuing, and we are going on. I recognize those who have taken the opportunity to make this day, Madaraka Day, a success. We don't take it for granted. Feel at home, ACC, welcome at Chaani, and you have made a day to be a day ambapo people will live to remember. It is the first time that such a function is taking place at Chaani Primary School. I'm seeing my people, I'm seeing my sons, I'm seeing my daughters. I feel very, very happy. And I hope everybody is feeling the way I'm feeling. I'm feeling Madaraka Day. I hope all of us, we are feeling the same. Welcome, welcome, and we make Madaraka Day at Chaani a day to remember. Thank you very much.
Thank you, Madam.
Hosana hoye! Mama Lela hoye! Fadhili hoye! Simba e! Simba! Asante sana. Asante, asante. Bwana DCC, asanteni. Bwana DCC, our sub-county police commander, waheshimiwa ambao tuko nao hapa tukiongozwa na Mheshimiwa Fadhili ambaye ni naibu spika, Mheshimiwa Lela, ofisi ya mbunge wetu kipenzi chetu Mheshimiwa Omar Mwinyi, na wananchi wote niwakaribishe sana Chaani, na nichukue fursa hii kwa sababu najua muda umesonga sana, niwatambue wale viongozi ambao wako hapa, watusalimie na tumalize yale ambayo yametuleta hapa, tuende tusherekee siku yetu ya leo. Si ni namna hiyo jamani? Kwa hivyo nichukue fursa hii nikukaribishe mama yetu Mama Phoebe aweze kuja atupe salamu za mbunge wetu wa Changamwe, aweze noko smart. Mama Phoebe hoye! Huyu fundi wako ako vizuri, ako vizuri. Karibu sana mama.
Asante sana. All protocols observed. Ninaitwa Phoebe Omondi, ikiwa namwakilisha Mheshimiwa Omar Mwinyi katika shughuli hii ya leo kwa kuwa nje ya nchi. Wananchi wa Changamwe, Mheshimiwa ametuma ujumbe wake asubuhi na mapema, akasema Madam Phoebe,
Kwamba ametukaribisha sana sana Chaani. Asante sana dozi 10. Wacha mrembo wa Kipevu Mama Leila akacheza ile ngoma yao, nikaona basi mama anatosha. Asante sana Deputy Speaker, asante sana kwa kuhudhuria mkutano wetu wa leo na viongozi wote kutoka kwa ofisi ya mheshimiwa. Nataka niongee na walimu, wazazi na wanafunzi. Kwanza nataka nimshukuru Madam Fatuma kwa kazi nzuri ambayo unafanya na walimu. Na leo nafikiri ikifika jioni utakapoingia chumbani kulala utakuwa na tabasamu mingi kwa sababu wanafunzi wameperform kama wao. Ukiangalia the upcoming artists au ni learners from our local schools. Ukiangalia the Fairways brass band au ni wanafunzi kutoka Changamwe. So Changamwe tunaweza kielimu. Ndiposa mheshimiwa anaweka bidii ama kutia juhudi.
Vijana wa Chaani, hawa vijana wa Lilongwe, hawa vijana wa Gaza, hakuna wahuni. Wahuni huja kutoka Likoni, wahuni huja kutoka Bangala, waje wafanye uhuni hapa alafu wasingiziwe vijana wetu. Nikuombe Bwana DCC, unapokaa na ndugu yetu Ngaruiya ambaye ni Sub County Police Commander, muangalie wale wahuni wanajulikana, pambaneni na hao, lakini hawa vijana wetu tuwape nafasi ya kuweza kujitafutia maisha ndani ya Changamwe. Vijana hoye! Nikirudi kwa masuala ya hapa Chaani, Bwana DCC, mtangulizi wako alipata hapa tukiwa na tatizo la shamba la KPC, na shamba hilo lilileta vurumai, ikabidi hadi barabara tukazifunga. Mimi ninakuomba kwa sababu umekuja ukiwa na OCPD wetu huyu ambaye tumeshirikiana sana na Bwana Ngaruiya, mimi nakushukuru kwa heshima yako na mapenzi yako kwa wamama na watoto. Wewe ulitusaidia kuzuia ubomozi wa manyumba hapa ambao ulikuwa umepanga kufanyika. Tunakuombea Mungu akubariki hata unapokaribia retirement yako, we will celebrate you kama viongozi wa Changamwe. Na tunaomba lile swala, kwa sababu kwa sasa limetulia, watu wetu waendelee kutulia, waendelee kuishi Aflana, waendelee kuishi Mbuyuni, kwa sababu hiyo ni haki yao kama viongozi hapa ndani ya Changamwe. Lingine ambalo nataka kuongezea ni kwamba sisi kama viongozi leo hii hapa nyuma yetu tuko na shule ya ECD. Hii shule ilianzishwa miaka 11 ambayo imepita. Nimeingia uongozi miaka 2, unaona amefunga mabati kwa sababu shule hii inafaa kumalizika siku kidogo ambazo zinakuja. Kwa hivyo Bwana DCC, pia wewe tutakukaribisha tumalizie mradi huu ambao utawasaidia wananchi wetu wa hapa Chaani. Nikimalizia kwa vijana, tuko na mradi ambao Mungu ametusaidia na tumeupata wa kujenga Youth Digital Center ndani ya Chaani Social Hall worth 25 million. Huo mradi ukienda kwa Facebook account yangu utaona design ambazo zimekuwa approved na Director Public Works, na anytime huo mradi utaanza, tuongezee pale kwa ile ambayo tumejenga basketball court, tusongeshe Chaani mbele. Sasa nataka niongee siasa kidogo. Nataka mimi munielewe. Nataka mfanye nini? Hiki kiti sikupewa kwa sahani. Hiki kiti nilikitafuta nikatoa jasho. Hiki kiti nilimwaga damu yangu. Na mimi ninawaambia, kati ya wale ambao wanapanga kushindana na mimi, wengine wako hapa, wengine hawapo, lakini niwaambie, mimi Hosana, mimi Hosana ndiyo dawa ya Chaani. Hosana hoye! Hosana hoye! Alafu niwaambie kama daktari, siku zote kama unaharisha usinyambe. Ukinyamba mavi itapita, mnanielewa? Mnanielewa hamnielewi? Kwa hivyo mimi niwaambie, mimi niko tayari. Na wale wapinzani labda wamefika watatu, nataka wafike 11 kama wale wa 2022. Waje kwa kiwanja tuwape dawa wakunywe, wakitapika tuwadunge sindano. Hosana Sana hoye! Kwa hayo mengi, asanteni sana, na nichukue fursa hii nimkaribishe Bwana ACC Nicholas Kaito akija fanya namna hii. Dozi ni ngapi? Nasema dozi ni ngapi? Miaka ni 10 na hiyo si ya kubahatisha. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Na machifu wetu, wazee wetu wa mitaa nyumba kumi wote na viongozi walioko hapa, Deputy Speaker ambaye ni Fadhili Makarani, pamoja na ndugu yangu Osana ambaye ndio mwenye nyumba siku ya leo, na ndugu yangu Goshi pale ni mwanangu, manake mamake alikuwa rafiki yangu, yule ni mwanangu Goshi, mshauri wa gavana. Na pia natambua uwepo wa ward administrator Bwana Mwinyikai, natambua uwepo wa mwalimu mkuu na wanafunzi na viongozi mbalimbali mlioko hapa. Salamu alaikum. Na dadangu pale Fatma, director wa elimu, sorry, karibu sana dada. Bwana asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Mama Lela, nawakilisha Kipevu Ward kama vile mumesikia, ama kwa jina lingine naitwa Mama Lao. Mama Lao. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Siku ya leo tunasherehekea Madaraka Day ambaye ni ya 62. Lakini kuna wale waanzilishi ambao walioanzisha taifa letu hili na kupambana mpaka tukafikia hapa. Tuweze pia kuwaombea Mungu. Huyo shetani ashindwe. Mimi ndio mwenye Kipevu. Original, unasikia? Kwa hivyo tuwakumbuke wale waanzilishi wa taifa hili waliopambana mpaka tukafikia hapa, na tuwaombee Mungu. Mwenyezi Mungu aendelee kuwahifadhi, maanake wengine washakutangulia mbele za haki. Aendelee kuwahifadhi mahali pema peponi. Jambo lingine, mimi nataka nishukuru sana sana rais wetu ambaye ni Mheshimiwa Ruto. Mheshimiwa ameweza kuleta mbinu ya kuweza kujenga hizi affordable house ambazo zinasaidia sana, na hata hivi karibuni hapa Airport Road tutakuwa na hizo affordable house zitaweza kusaidia wale wamama wa chini, na sisi pia tutaweza kupewa funguo kama vile wamama wenzetu waliopewa funguo pale Mukuru kwa Njenga na wengine Kisumu wapi. Kwa hivyo na sisi pia tunatarajia hayo maendeleo kutoka kwa rais. Jambo lingine pia nataka nipongeze mbunge wetu, ameimarisha elimu sana hapa kwetu Changamwe. Kwa kweli elimu ilikuwa chini sana, lakini tunamshukuru kwa kuweza kuzingatia masuala ya elimu, Omar Mwinyi, mpaka elimu sasa hivi ime.
Sababu ya wakati, tunajua kuna hotuba ya rais. Mimi nawaomba tu maombi. Mimi naomba muniweke katika maombi. Mimi kushirikiana na wenzetu tumeamua ya kwamba mwaka 2027 sisi katika kinyang'anyiro. Na mimi nataka niambie vijana, asante sana. Mimi nataka niwaambie vijana, kwanza salamu kutoka kwa Gavana Abdulswamad Sharif Nassir. Hapa tunapoongea kuna tuktuk zaidi ya 100 ziko ndani ya warehouse. Kuna tuktuk zimenunuliwa ziko ndani ya warehouse, zinataka kuja huku kwetu mashinani ili vijana wawe watakuwa watachukuliwa in groups, wafanye shughuli na waweze kulipwa na serikali ya kaunti. Maneno haya nawaambia ni kuwa sisi vijana tujipange kwanza, tutachukuliwa tufanye ile mtumishi amesema, masuala ya takataka, vijana ndio watapewa hizi tuktuk wafanye nazo kazi ili waweze kupata ajira. Sawa? Si tunataka ajira, tunataka kula kazi, si ndio? Tunataka kula Sharif Nasir ameiweka, na kuna skills mitaani pia inakuja, na kuna kazi nyingi sana ambazo Mheshimiwa Rais wetu Ruto amezipangia. Sawa sawa. So nimesema mimi sitaki kuweka siasa, mimi nataka maombi. Tuombeane, tuombe amani kwa Kenya yetu, tuombe viongozi wetu. Mwenyezi Mungu ajalie wale ambao wataweza kuchaguliwa mwaka 2027 wao wataleta na tija ndani ya Changamwe yetu. Kwa hayo mengi, mimi nimesema sitaki kuongea sana. Kuna hotuba ya rais, lakini tutapambana wakati wa siasa, tutachapa siasa, na yoyote yule ambaye atakuwa yuko katika kinyang'anyiro tutapambana. Sawa sawa. Mimi sitaogopa. Asanteni sana.
Mimi naitwa Nicholas Kaito, ni ACC pale Changamwe. Mimi ni DO wa hapa. Na mimi najuana na wale vijana huko, hakuna wahuni kweli, vile mheshimiwa amesema. Waliisha. Waliisha. Mnakumbuka kina Paka Mosi? Wako wapi? Wako wapi? Ndio yule pale. Haya, nimesema wahuni wameisha. Basi mimi yangu ni mafupi. Nataka nikaribishe chief wote hapa mbele muwajue. Chief wote, chiefs mnaketi na tunaitwa. Jeni tumalize hii program. Njoni hapa mbele. Wananchi anataka kuwaona. Haya, asanteni chiefs wetu wanapendeza. Haya, chief weke laini vizuri. Weka laini vizuri. DCC sawa? Wewe vijana tutulie.
Speech by His Excellency Honorable William Samoei Ruto, PhD, CGH, President of the Republic of Kenya and the Commander-in-Chief of the Defense Forces during the 62nd Madaraka Day celebrations on Sunday, 1st June 2025 at Raila Odinga Stadium, Homa Bay County. Your Excellency, Dr. Nataša Pirc Musar, President of the Republic of Slovenia, Honorable Speakers, Your Ladyship, the Chief Justice, leaders from across the entire spectrum of our nation, members of the diplomatic corps, fellow Kenyans, ladies and gentlemen. It gives me immense joy to be back in the county of endless potential. It has been 62 eventful years since we took the historic step towards full independence, and through hard work, determination, and self-belief, we have defied odds, surmounted challenges, triumphed over adversity, and emerged as a modern democratic state whose government and economic energized by the resilience, ambitions of confident citizens. Our forefathers knew, as we do, that we, the people, are the foundation, pillars, and engine of the nation, and that only we can do the work of building the Kenya we want. More critically, we understand keenly that this country is home and we have no other. This is wherever they go all over the world. Kenyans never forget their homeland and vigorously contribute to the nation building. We are acutely aware that although we have given a decent account of ourselves since the first Madaraka Day, we are quite far from where we ought to have been. It is time for us to reflect on the state of our collective self-belief as a people, because without it, we lose all the opportunities that come with Madaraka. We all know that Kenya is not short of imaginative strategies and bold visions. In fact, so good as are some of our plans that other countries Have successfully implemented them and achieved impressive progress. Our biggest problem has always been one of implementation and execution. The faith to believe in our plans for action, the courage to execute, and the patience to focus to get it done. Some do not believe that we deserve good that comes with positive change. Others think we are too poor or even in the wrong part of the world. Yet still others do not want to see changes that benefit ordinary people or make life better for everyone. Today, I want to persuade the doubters that no one else is going to bring change except us, and that the only way to build the Kenya we want is by embracing change. However uncomfortable it may seem at first, and that we must possess belief individually and collectively to approach our task boldly, confidently and with determination in order to deliver more and better sooner rather than later. Ladies and gentlemen, over 2.5 years ago, we embarked on an ambitious journey of national renewed powered by the bottom-up economic transformation agenda, BETA, and rooted in the will and sovereign consent of the people of Kenya. Bottom-up is not just a mere slogan. Today, it is lived reality for millions of Kenyans, transforming lives and reshaping destinies across the country. Day by day, this agenda is the expression of a deeper yearning among Kenyans to take control of their own fate and break free from a history of helplessness, dependence, and exclusion.
Wenye wanapiga kelele hapo, tafadhali kama hutaki kusikia, mlango huo umo wazi, sawa? You either listen ama you exit. Tafadhalini. Kuna wengine wanataka kusikia. Kama wewe hutaki kusikia basi hatu excuse, tuendelee na kazi.
This renewal of our commitment to deliver on the fundamental mandate of Madaraka is inspired by the enduring spirit of self-determination through which we vowed to give ourselves not only what was denied to us during colonialism, but also what every citizen and every human being deserves: liberty, dignity, security, and opportunity. Madaraka affirms our collective faith shared across generations of Kenyan patriots that through hard work, innovation, resilience, our farmers, traders, youth, workers, and professionals will rise to the occasion. With the strength of our imagination and effort, we can and must transform this nation with the imagination of our own minds and the work of our own hands. I speak to you today with deep conviction that our country is firmly on the path to stability and progress. We have weathered turbulent times, navigated serious challenges, and through courageous policy decisions pursued with resolve, we have not only stabilized our economy, but also charted a clear course to long-term prosperity. Since August 2022, Kenya has recorded an average annual growth rate of 5%, outperforming the global average of 3.3 and the regional average of 3.8. Just last month, the International Monetary Fund projected our GDP to reach $132 billion, that is in Kenyan money 17 trillion, making us the largest economy in our region and the sixth largest in Africa.
At the same time, inflation has declined sharply from 9.6 in October 2022 to 4.1 April this year, well below our 5% target and bringing welcome relief to households and businesses. This reflects the strength of our economic fundamentals and the impact of our bold reforms. During the same period, the shilling appreciated nearly by 20% against the US dollar, from Kenya shillings 162 to 129, making it one of the best performing currencies in the world. The central bank rate has decreased from 13% to 10%, lowering the cost of borrowing and spurring private sector activity. Additionally, our foreign exchange reserves now stand at $10 billion, extending our import cover from 2.5 to 4 months. Ladies and gentlemen, the Affordable Housing Program stands as a powerful symbol of the socio-economic transformation underway across Kenya. Just last week, I had the privilege of handing over keys to the first 1,080 social housing units in the new Mukuru Estate, Nairobi. As I said then, while it was a life-changing moment for the new homeowners, it was equally one of the most profound and consequential days in my political career to witness how deliberate government policy can uplift lives, restore dignity, and hope to communities that have long lived on the margin of our society, vulnerable, forgotten, and neglected. It also marks a proud milestone for Kenya and demonstrated that ambitious national programs can be successfully implemented to deliver tangible benefits to ordinary citizens and fundamentally reshape our understanding of meaningful change. To see families move from hardship of overcrowded slums to relative comfort of permanent homes complete with electricity, running water, and clean cooking gas was a powerful reminder of what pro-people policies can deliver and the great things we can achieve together when we focus our thoughts and energy on possibilities and action rather than obstacles and doubts. A little over 2 years ago, many were skeptical when we said that ordinary Kenyans could begin owning homes through rent-to-own model using the same amount they pay in rent. Today, the bold promise is being fulfilled. We saw the joy of Jerusha Muthoni, a mother of three, grandmother of four, and second-hand clothes trader from Mukuru kwa Reuben as she stepped into a new home. Here in Homa Bay, the county of endless potential, just 2 days ago, I had the pleasure of handing over keys to the first occupants of the 110 affordable housing units at the Boma Yangu Housing Estate. Among the proud new owners, some of whom are with us today were Kennedy Otieno Odede, a boda boda rider, Helen Atieno Osala, a mama samaki at the new modern fish market, Geoffrey Odhiambo Nyasuda, a Juakali fabricator, and Vincent Ochieng Onyango, a security guard. The journey of new homeowners like Jerusha Muthoni in Mukuru, Kennedy Odede in Homa Bay, and thousands of others across the country, from the dehumanizing squalor of informal settlement to the security and pride of a permanent stand as a powerful testament to the transformative promise of bottom-up empowerment. To prove that with vision and resolve, courage, conviction, we can even the most forgotten among us into lives of dignity, Hope and limitless, limitless possibilities. Ladies and gentlemen, if you didn't understand what is meant by bottom up, now you do. If you didn't believe, now you believe. And if you thought it was fantasy, as contributors to the housing levy, you are now witnessing and making history that will be remembered for generations to come in the story of Kenya. We are firmly on course to deliver 150 housing units under the Affordable Housing Program, which have been under construction since September 2022, with 11,000 units already complete. Very soon, I shall be handing over keys to the new homeowners in Bahati and Elburgon in Nakuru County, Mabera in Kuria West, Emgwen in Nandi, Milimani in Kakamega and Vihiga counties, Nanyuki and many other parts of the country. The bottom-up transformation is reaching every corner of Kenya, leaving no one behind. Beyond providing dignified shelter, this transformative program is driving job creation, having already generated over 200,000 jobs. It is nothing short of a nation-building revolution, uplifting life, growing businesses, and redefining the future of work and urban living in Kenya. Fellow Kenyans, in recognition and appreciation of the sacrifice made by patriotic Kenyans through their contribution to the housing levy, I am pleased to announce today that we shall be proposing to Parliament a reform to the law that will allow any contributor to access an affordable home loan of up to 5 million at a single digit interest, applicable towards any housing unit in the market. This facility will also enable contributors to offset existing mortgages, offering greater flexibility in their housing journey and allowing many to significantly ease their home financing costs. These reforms will ensure that every shilling contributed to the housing levy works for the contributor, whether through access to affordable housing, home loans, or mortgage relief. Ladies and gentlemen, what is beginning to get out through the nation that SHA is working, by which citizens means the transition challenges and teething problems are now behind us. And universal health care coverage is now serving Kenyans and leaving nobody behind. Since the rollout of Taifa Care in October 2024, 23 million Kenyans have so far registered with the Social Health Insurance. A resounding vote of confidence in a reformed health care model. We are now recording an average of 50,000 new registrations daily, a clear testament to the fact that Kenyans have embraced a system designed to guarantee access to quality, affordable, and dignified health care for all. In just 8 months, SHA has disbursed 43 billion in claims to facilities, with 4.5 million Kenyans having received treatment fully covered by SHA since its inception. For the first time in Kenyan history, under SHA, citizens can access free emergency services in all facilities funded by the government through the Emergency, Critical and Chronic Illness Fund. This groundbreaking reform is eliminating the burden of mandatory deposit demanded by hospitals. In addition to access to health insurance, we have prioritized the availability of essential medical equipment in public health facilities. Moving away from the previous managed equipment services model, which placed maintenance and service deliveries Responsibility solely on the county government, we have adopted a more efficient approach under the National Equipment Supply Program. Under this new model, the national government, working in collaboration with the county government, engaged directly with the equipment manufacturers and suppliers to deploy critical equipment based on county-specific needs. Payments are made on a fee-for-service basis, aligned with the gazetted SHA tariffs. This output-based financing mechanism ensures that facilities are reimbursed only for the actual services rendered, thereby enhancing accountability and guaranteeing availability, functionality, and quality of medical services across public institutions. I urge every Kenyan to take charge of their health by enrolling with Social Health Insurance Authority, so that together we can end the heartbreaking cycle where families are forced to auction their livestock, sell their land, or part with their life possession just to afford medical care. No Kenyan should have to choose between life-saving treatment and their dignity. Let us unite to build a healthcare system rooted in dignity, equality, compassion, a system where access to care is right, not a privilege of a few. You will agree with me, fellow Kenyans, that the remarkable progress we are making is in both affordable housing and Taifa Care has been made possible by the solidarity, trust, commitment with which Kenyans have participated in and contributed to the realization of radical positive change on an unprecedented scale. This evidence before us of real progress with real impact of people's life should encourage and inspire us to even more together with greater confidence to turn Kenya into a country where all aspire to build. I extend my deepest gratitude to the millions whose housing levy contribution are restoring dignity to fellow citizens who may never have dreamt of owning a decent home. I also thank all who support SHA and are helping to turn our vision of universal health care coverage into a lived reality for millions across our country. Ladies and gentlemen, through strategic investments in agriculture, we are accelerating both growth and resilience in the sector. Fertilizer subsidies have boosted food production by 50%, while reforms in the coffee and sugar sector have revived the local industries, enhanced farmer income, created jobs, reinvigorated rural economies. Today, milk farmers are earning shillings 50 per liter, up from 35 shillings. Coffee farmers are now earning up to 150 per kilo, a remarkable increase from an average of 65 shillings. Tea earning rose from 138 billion in 2022 to 215 billion in 2024. Sugar production surged from 490 metric tons in 2023 to 815 metric tons in 2024, enabling us to reduce sugar imports by 70% while increasing farmers' earnings and that they get paid in full and on time. To anchor this gain sustainably, we must recognize the increasing the efficiency of milling plants in central to farmers' interest. Every mills are more profitable and offer farmers optimal returns. Conversely, outdated mills, some of which run on plants that are over 50 years old, recover only 1 ton of sugar from nearly 20 tons of cane, shortchanging our growers and robbing them of their sweat. In this connection, the recent competitive leasing of 4 state factories in Nzoia, Chemelil, Sony, and Muhoroni is another strategic step to inject efficiency, restore profitability, and safeguard farmers' livelihood. Our goal is to modernize, guided by bold recommendation from the Presidential Working Party on Education Reform. We are undertaking a transformational shift of our Education system in over 6 decades. We have successfully transitioned to competency-based education system, moved away from rote learning towards a dynamic, skill-based approach aligned with the 21st century needs and our socio-economic goals. Our next priority is to ensure every school has the infrastructure and equipment needed to support both learners and the teachers. To support this transition and respond to the needs of our growing population, we have undertaken the largest teacher recruitment drive since independence, employing 76,000 teachers over a period of 2 years, and are on course to employ another additional 24,000 by January 2026. We also built more than 23,000 additional classrooms, easing on existing infrastructure and shielding teachers and learners from the burden of overcrowded classrooms. At the tertiary level, we have revolutionized education financing through a new student-centered funding model that ensures the suitability of TVETs and universities while expanding access for learners. Today, students from poor families get up to 90% of the government scholarship, with parents paying only a nominal fee. In recognition of the transformative power of technical and vocational education and training in tackling pressing socio-economic challenges such as youth employment, skills gap, and poverty, the government is aggressively scaling up investment in technical training. TVET colleges enrollment is set to grow fourfold from 500,000 in 2023 to 2 million by the end of this year, equipping a new generation with the skills, knowledge needed to drive Kenya's industrialization, innovation, and economic competitiveness. Ladies and gentlemen, to further empower ordinary Kenyans and small businesses with affordable credit, the Hustler Fund has supported over 25 million borrowers, disbursed Kenya shillings 70 billion and mobilized shillings 4.5 billion in savings. It has also introduced a revolutionary credit rating system that is transforming access to finance for millions who were previously excluded from financial system. The Hustler Fund credit rating system is designed to offer fair, transparent assessment of credit worthiness. It serves as an alternative of soft collateral for individuals at the base of our community. The historical excluded majority who lack access to formal financial guarantees such as payslip, title deeds, or traditional forms of collateral. To date, over 4.5 million beneficiaries with strong credit scores have qualified for increased loan limits. Notably, 400,000 of them are now eligible for loan up to 150,000 without any other collateral except their credit score, bringing effective integrates them into the mainstream financial system, unlocking greater economic opportunities. Karibu nimalize. Ladies and gentlemen, as part of this financial empowerment program for those at the base of our social economy, I am pleased to announce that in recognition of the immense potential of our youth, their critical role in the economy, and their capacity for creativity and innovation, the government has partnered with World Bank to roll out Kenya shillings 20 billion National Youth Opportunity Towards Advancement. That is NYOTA project. This initiative aims to empower over 800 youths aged between 18 to 29 years and up to 35 for those with Disabilities by enhancing employability through skills training, on-the-job experience, recognition of prior learning, entrepreneurial development, and promotion of saving culture. The Nyota project leverages the Hustler Fund platform and has already attracted over 1 million applicants for its business support component. This initiative targets at least 70 youth per ward across the country, offering grants, funding, business training, and market linkages. We have committed 5 billion in grants to support 100,000 youth, young people, each receiving Kenya shillings 50,000 issued in seed capital to start their entrepreneurial journey by August this year. I am equally pleased to report to the nation that effective this week, we will commence the nationwide rollout of Climate Works, a bold and ambitious initiative aimed at engaging over 110,000 young people across 47 counties in meaningful work that strengthens our nation's resilience, beginning with informal settlements. Launched last year in Nairobi, the program has recorded significant success and is now being expanded to the remaining 46 counties. Structured as a social protection program, Climate Works will engage youth to deliver vital public goods, including constructions of roads, planting of trees, and the improvement of environment sanitation within our locality. Through Climate Works, we are not just offering a paycheck for today. We are providing financial relief and a bridge to future opportunities, enabling young people to pursue their next step, whether in launching a business, furthering their education, or stepping into long-term employment. Ladies and gentlemen, the blue economy is central pillar of the bottom-up economic transformation agenda, with vast potential for job creation, food security, revenue generation, and rural development. Many nations have leveraged their marine resources for prosperity. It is time for Kenya to do the same. That is why this Madaraka Day, themed around the blue economy and maritime affairs, is being marked here in Homa Bay, the Bay of Endless of Opportunities. When we speak of unutilized opportunities and untapped potential in the blue economy, Homa Bay in many ways mirrors the promise of Kenya itself. Kenya has the capacity to become a maritime powerhouse. It is time to act, time to do something bold, ambitious, and transformative with this opportunity. Recognizing this opportunity, the government is prioritizing the blue economy as a key frontier for national socio-economic transformation. We are making deliberate and strategic investment in sustainable fisheries across lakes, dams, and oceans. A flagship initiative is the Kabonyo Fisheries and Aquaculture Service and Training Center of Excellence in Nyando, Kisumu County. Once operational, it will produce 7 million fingerlings quarterly to restock Lake Victoria and drive research, training, and innovation. The facility will house a Nile Perch Innovation Center, Aquaculture Resource Center, and the Kenya Fishing School, positioning Kenya as a regional aquaculture leader. Similarly, the Sagana Aquaculture Center is being modernized to serve as a national breeding hub for warm water species like Nile tilapia and African catfish. Yes, ladies and gentlemen, these initiatives will boost aquaculture productivity, improve nutrition, and expand livelihood, aligning with Kenya's Vision 2030 and our economic bottom-up transformation agenda better. To expand fish farming in arid and semi-arid regions. In Mount Kenya Highlands, the Kigando Trout Hatchery is being upgraded to resolve issues like fingerling shortages and high costs, ensuring trout farming remains viable in cooler regions. At the cost.
The National Mariculture Research and Training Center, NAMARET, in Shimoni, under the Kenya Marine and Fisheries Research Institute, KEFRI, is cultivating marine species like milkfish, mud crabs, seaweeds, oysters, and prawns. This initiative aims to create jobs and improve livelihoods for about 200 people across 5 coastal counties. This development of the Liwatoni and Shimoni fishing ports will further expand deep-sea fishing capacity to 24 vessels, fully unlocking our maritime potential. We have completed 7 modern fish landing sites on the Indian Ocean coast and 3 on the shores of Lake Victoria. Additionally, 5 more landing sites are under construction in the coastal counties of Kwale, Mombasa, Kilifi, Tana River, and Lamu at a cost of 1 billion, due for completion by September. 9 new landing sites are also planned around Lake Victoria in Kisumu, Busia, Siaya, Migori, and Homa Bay, with a budget of 1.5 billion. To strengthen the fisheries value chain, we are also building modern fish markets with cold storage and hygiene facilities. In the coast, markets are being constructed in Likoni, Malindi, Kibuyuni. In Turkana, we are developing markets in Kalokol and Lower Renka, alongside fully equipped landing sites in Kalokol and Loyangalani. Collectively, these investments aim to cut post-harvest fish losses, currently estimated at 30 to 40%, and create new opportunities for women and youth. The blue economy currently contributes 36 billion, which is about 0.6 of GDP, but has the potential to contribute shillings 400 billion through both capture and culture fisheries. To meet rising fish demands and ease pressure on wild stocks, we are promoting gauge fishing farming in Lake Victoria. As of 2024, over 4,000 cages had been established in Kisumu, Siaya, Homa Bay, Migori, Busia, producing 12,000 metric tons annually, mostly Nile tilapia. Ladies and gentlemen, over the past 2.5 years, we have constructed 1,800 kilometers of new tarmac road and maintained over 134,800 kilometers, surpassing our targets, unlocking our markets, empowering rural communities, and supporting key sectors such as agriculture and housing. Discussion have been concluded on the extension of standard gauge railway from Naivasha to Kisumu, onward to Malaba. Additionally, by July this year, construction will commence on the dual carriageway from Mau Summit Rironi to Rironi, eventually extending to Eldoret to Malaba. Ladies and gentlemen, as we often say here in Kenya, any time is tea time or coffee time, which explains why instant coffee is favorite for many. Yet we must all agree that while instant coffee is good, there are no instant solutions to enduring and demanding tasks of nation building. Real change takes plans, persistence, and discipline. Promises must be followed by action and the willingness, discipline, and grit to do what is necessary day by day. Above all, we must overcome the fear of change, knowing that today's world demands courage, conviction, and bold leadership. The transformation underway is real and considerable. Profound change is taking place before our eyes. Our children are getting quality, relevant education. By January 2026, we will have employed 100,000 teachers, the highest number in our nation history, to help build the workforce of the future.
Page. So nikasahau hata hii. Roads are connecting communities. Electricity is reaching everywhere. Dignified homes are rising across counties. Farmers are feeding the nation. Millions access quality healthcare without barriers. Boda boda riders are getting affordable credit, and mama mbogas are thriving in modern markets nationwide. This is the bottom-up economic transformation in action. No longer a distant dream, but a lived reality for millions of workers, working Kenyans whose dreams are now within reach. We must sustain this momentum to make up the lost time and create opportunities for the millions still yearning for chance. We must remain steadfast in our belief in Kenya's potential and in our ability to realize our dream. Let us never become a nation that stopped believing, nor a people who only dream but were too afraid to act. Let us move forward with that same spirit, honoring the vision of our founding fathers. Their dream was not self-rule, but a nation where every Kenyan from every corner can dream freely, strive equally, and achieve their potential. Today, we renew that promise to leave no one behind and to build a Kenya where hope, opportunities are right for all. I thank you all. God bless you all. God bless Kenya. Ladies and gentlemen, basi nafikiri nimefikia tamati kwa hotuba ya rais siku ya leo. Mimi sitakuwa na mengi ya kusema kwa sababu wenye walitangulia kuzungumza hapa waligusia mambo yote ambayo rais ametaja, kama mambo ya affordable housing. Si tunajua tuko nyuma, lakini sio nyuma sana. Tulikuwa na shida ya uwanja, lakini sasa hivi tuko gangari, tumepata uwanja and anytime the program will start. Hapo kwa Saratoga na vijana nafikiri mtapata kazi. Unless hauna misuli ya kubeba mawe ama kukoroga simiti, basi itakuwa shauri yako. Jambo lingine ni kuhusu mambo ya elimu jamani. Serikali inafanya kazi mingi kwa kuemploy walimu. Tunajua kuna mashule ambao hawana walimu wa kutosha, lakini serikali inafanya kazi ya kuemploy. So far wameemploy over 20,000 teachers.
Ruto tano tena wewe. Sema Ruto oye!
Yeah. Ladies and gentlemen, organize gentlemen.
Yeah, gentlemen, gentlemen.
All right. Sasa jambo lingine ambayo haikutajwa na mimi nataka kutaja ni kuhusu ugonjwa ya Mpox.
Taje boss. Mpox ndio ipi hiyo?
Ugonjwa ya Mpox imo na sisi. Iko watu ambao wamekuwa victims, yani wameshikwa na hiyo ugonjwa. Huo ugonjwa ulikuwa unaitwa monkey pox kitambo. Sasa saa hii iko nasi. We are the leading county in Kenya. Mwaelewa hiyo? Usichukulie bwana kwamba ni mzaha. Hii ni ukweli. Iko hapa, iko hapa. Tulikuwa na mtu juzi ambaye alipatikana hapo, nafikiri ilikuwa portraits hapo, na akapelekwa kule, tuko na isolation center.
Movie box hiyo,
So we are all potential culprits. Let's maintain the hygiene that is required. Mimi najua hiyo haikuwa imesemwa, ingawa watu wa public health walipatiwa, lakini walisahau hiyo. Tujichunge jamani, hiyo ugonjwa ni mbaya. Hata ukiangalia mwenye ameathirika na hiyo ugonjwa utajihurumia, because kila mwili, upande wote wa mwili, hata siri za mwili inakuwa na usaha na uvimbe. So wewe utakuwa umekwisha, because watu watatoroka kutoka kwako. Kama wewe ni baba.
Kwa nyumba hata bibi atatoroka. So tujichunge, tujichunge aswa. And let's report. Mkiona mtu ametoka na rashes kwa mwili, let us report to the public health authorities so that the rightful thing can be done. Jambo lingine nilisikia, nafikiri mheshimiwa alisema hatuna mambo ya vijana ama vijana wahalifu. Hiyo tunakubali, lakini najua kwa dunia hii hatuwezi kosa ile ameenda kando, eh? Mwenye we are not very perfect because hata mambo ya wizi, mambo ya hao vijana kutishatisha watu, ingawa sisi hatujui kwamba wanatolewa kwingine, lakini tukipata hapa Changamwe tunajua ni watoto wetu. So jamani, kama wale vijana mlikuwa hapa, hebu tujaribu. Let us counsel our brothers and sisters. Let's be our brothers keeper. Mkiona jamaa anapotea, anaingia mambo ya drugs ama mambo ya pombe ya kupindukia, let's call him aside na tumwambie hiyo sio njia ya kwenda. Mumesikia viongozi wenu wamesema wako na nyinyi, wako na nia kusaidia nyinyi. Eh? So tujaribu hao watu tuwasaidie. Jambo lingine ambaye lilisemwa lakini nataka kusisitiza ni mambo ya mimba ya mapema. Our girls, please tujichunge. Hawa vijana wako hapa watakuweka box, lakini ukishaingia box upate mimba, wanaruka feet 50, wanasema hata hakujui, eh? So hao watu ni watu hatari sana, eh? They have got poison and you can be poisoned for 9 months. Kama juzi tulikuwa na msichana moja hapa tu mkwetu, alikuwa na mimba akazaa, lakini akasema sitaki mtoto. Wakakataa pamoja na mamake, wakasema sisi hatuchukui huyu mtoto, lakini sheria itachukua mkondo wake. Sheria lazima. Siku ile ulikuwa unaenda kufungua miguu, nani alikuweko na wewe? Ulikuwa wewe peke yako. Jamani. Okay, ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen. Basi jambo lingine ningependa kuzungumzia ni mambo ya pombe ya haramu. Tunaambiwa kwamba pombe haramu inatoka kwingine, inaletwe hapa, tunakuja tunauziwa. Mimi tu ile ningesema, sitakuambia wacha pombe, ni hiari yako. Ukitaka kunywa, kunywa, lakini wenye wanapenda maisha yao, tafadhalini, mkijua wenye wana supply, mtuambie na OCPD, mtuambie, tutafanya vile tunawezavyo. Information is power. Because tunasikia tu tunaenda tunashika watu wenye wanakunywa, lakini kama tungeweza kublock pale hiyo pombe inatoka, ingekuwa nzuri sana. Yes, muuzaji tunashika, lakini tunataka mwenye anatengeneza inatoka wapi? Na nasikia tu inapita hii barabara yetu. Mtuambie, hatutaki kuharass watu. Najua tukienda pale na kusimamisha kila moja mtasema hiyo ni harassment, si ndio? Lakini mkituambia fulani atapita leo saa 12 asubuhi na jerrycan 4 ya chang'aa, tunaenda kwa huyo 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 peke yake, eh? Badala ya kushika kila mtu, hata mwenye anafanya biashara yake halali. So tushirikiane. Nafikiri tutazungumza mengi siku nyingine. Mliona kwamba hata sherehe ya leo Tumekuwa na Mwenyezi Mungu naweza sema, kwa sababu sisi hatujui vile Mwenyezi anafanya kazi yake. Tunaamini kwamba hii mvua ambayo imeanguka leo, hiyo ni yeye mwenyewe hapo na sisi. So tusione kwamba tumeinconvenienziwa na mvua, ilikuwa baraka. Na nafikiri kufikia hapo, wacha nitamatishe speech yangu. Mimi najua mumechoka, mumechoka sana. Tutakuwa na baraza siku nyingine, lakini kabla sijamaliza, nataka kuita security team yangu hapa wasalimie tu. Siku nyingine akikuja kwenu mnaweza kukaribisha. Karibuni. Yuko. Basi.
Jamani, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Isa Said, ndio naibu wa DCIO hapa Changamwe, lakini zamani nilikuwa DCIO Likoni. Mambo ya vijana vijana naelewa. Mimi na nyinyi hamtukosani.